Jambo hili naomba nirudie tena kwamba moja ya migogoro inayotusumbua na inayosumbua sana raia ni migogoro inayohusu ardhi. Migogoro hii ya ardhi huwa ipo katika nyanja mbalimbali. Ya kwanza huwa ipo katika nyanja ya mirathi, kwa maana ardhi wameachiwa watoto, halafu ndugu na watoto wenyewe wanaanza kuleta migogoro mikubwa kwenye ardhi nyingi ambazo ziko hapa Dar es Salaam na mahali pengine. Lakini mahali pengine ni migogoro ya ardhi inayosababishwa na matapeli tu wa kawaida ambao wanaweza kudiriki kuwa na nyaraka feki na ikaonesha kama vile ardhi imeuzwa lakini ardhi haijauzwa, kudiriki kupima maeneo ambayo hayajapimwa na kuweza kusajiliwa, na ndio maana kumekuwa kuna migogoro hiyo mingi. Lakini leo takwimu aliyoitoa katibu mkuu kwamba kwa miezi karibu mitatu tumekushatoa hati 7510 kwa uwiano wa zaidi ya hati 2000 kwa mwezi. Moja, inaonyesha ufanisi wa Wizara ya Ardhi, lakini mbili, inaonyesha namna gani migogoro sasa inakuwa solved kwa sababu kunakuwa kuna hati ambayo ni evidence mojawapo ya umiliki wa kipande cha ardhi. Na maombi yaliyofanywa hapa na wenzetu kwamba mashine hizi ni chache, ni kweli, nadhani pia utokee utaratibu wa kuziongeza. Lakini jambo la muhimu, ndugu zangu waandishi wa habari, la kulielewa, Wizara ya Ardhi ni kama sekta afya. Unapofikia hatua ya mwisho ya kutoa hati, inabidi uwe umekwisha jiridhisha sana na mchakato wote na wamiliki wa ardhi hiyo. Ni kama mchakato wa afya kwamba huwezi kumeza dawa kama dokta hajajiridhisha vizuri kuhusiana na kile kinachokusumbua. Kwa hiyo mashine hizi zinaweza zikawa ni chache kwa kuziona, lakini kwa ufanisi mkubwa kwamba lazima process ziwe centralized in such a manner kwamba si kila mtu anaweza kuwa anafyatua hati kwenye eneo kama hili. Vinginevyo tutakuwa na kiwanja kimoja chenye hati 10 na kuleta migogoro hadi watu wakauana. Sasa kama mkoa wa Dar es Salaam utaanza kufanya biashara zake kwa masaa 24, ni muhimu kuwa na one stop center services ambazo zinatoa services kwa upamoja kama kituo cha pamoja cha kutoa huduma kwa Watanzania, kwamba ardhi itakuwepo huduma yake, halmashauri, watu wanasheria wanapokuwa kwa pamoja katika kusaidia Watanzania, manake mambo haya yanaweza kuwa ni marahisi na nchi yetu ikamove kwa haraka sana.
Tuna jumla ya hati 7510 ambapo ni wastani wa hati 2500 kwa mwezi katika miezi mitatu mfululizo wa 7, wa 8 na wa 9. Lakini kwa zoezi hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo hii tunalishuhudia hapa katika Wizara ya Ardhi, tunaamini mwezi huu wa 10 na wa 11 utakuwa na matokeo makubwa zaidi, kwa sababu hizi hati hazitatolewa asubuhi tu mpaka mchana, bali zitakwenda mpaka usiku. Kwa kupitia zoezi hili, wale ambao wanakosa muda wa mchana tunawashauri waje usiku waweze kupata hati zao. Ofisi hizi ziko wazi na sio tu hapa katika wizara, hata katika halmashauri za Kinondoni, ukienda kule Temeke, ukienda Ilala, ukienda Ubungo, utakuta watendaji wetu milango iko wazi wakati wa usiku katika kipindi hiki ambacho umeelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.